Mitaa Tandale kuna kitu ambacho nimekutana nacho ni surprise kwangu. Unajua kuna watu washereheshaji wale kwenye mashughuli mbalimbali, labda sherehe za ndoa, birthday na nyingine nyingi. Tunakuwaga na ma MC. Sasa nimefika Tandale nimekutana na mtu ni MC, nikiuliza kumbe ni MC wa biashara. Sasa nataka tuambie, atuambie kwanza kazi yake imekuwaje. Mambo vipi bro?
Haina noma, vipi rafiki yangu?
Majina?
Kwa majina naitwa Bichwa MC.
Bichwa MC.
Eh.
Na umesema wewe ni MC wa biashara.
Ya, MC.
Umepataje idea kusema uweze kufanyia ushereheshe mambo ya biashara?
Kutokana na ucheshi wangu na wateja. Jinsi ninavyoikaribisha biashara yangu, jinsi ninavyoongea na wateja wangu, wakaamua bora niite MC Bichwa wa matunda.
Okay, ina maana wewe biashara saizi ukipewa gunia mbili za ndizi, na mimi tenga mbili za ndizi faster tu.
Anategemea biashara ninayouza. Sio mzoefu kwenye ndizi, leo ukiniletea hata sehemu ya tikiti mimi nakuuzia siku tatu.
Sehemu ya tikiti bwana, jamaa anauza siku tatu. Inaongeza shilingi ngapi kazi yako?
Kazi yangu kila tikiti moja nachukua shilingi 300. Sasa itategemea kama tikiti zako, kama tikiti buku utajua ni shilingi ngapi napata.
Mimi si kwamba mteja tajiri akifika na kwamba na tikiti labda bei yangu mimi shilingi 700. Ina maana kama unataka uuze 1000 ni wewe.
Itakuwa ni mimi. Ila muuzaji anajua mimi bei, yeye kazi yake kuandikia. Mimi ndo najua ni hii tikiti niuze shilingi ngapi, ni ya kwangu pale, yani nikiuza ya kwangu 300.
Na idea kwanza uliwaza nini mpaka ukasema mimi nifanyie biashara, yani wewe MC wangu nifanyie kwenye biashara?
Nianza kujiajiri mwenyewe, maana kujiajiri mwenyewe ni kikwazo chosa kwenye maisha, tofauti na kuajiri mwenzako. Yaani mimi nimejiajiri, sijaajiriwa yani.
Okay. Ushawahi kumwona mtu akifanya hivyo kabla?
Mara kibao ndio maana mimi nimefanya.
Ina maana sasa hizi ni rasmi kwamba watu wakifika wanajua kuna MC Bichwa.
Kuna MC Bichwa muuza matikiti, Ndonga kipaji anawakilisha Tandale.
Bwana, sasa kwa mfano sasa tuashumu hivi viazi ni matikiti. Unaongea vipi na wateja wako?
Utakaribisha kama unauza viazi na utakaribisha kwa upendo.
Tufanye sasa, ndo mimi mteja nimefika unanikaribisha.
Na kukaribisha brother, karibu hapa, nauza viazi hapo fungu shilingi 1000, 1500 na 500 unapata hapa. Ila sogea na viazi vitamu kutoka Njombe hivyo, viazi vikavu vyenye sukari. Kwa kama unahitaji viazi nichangie mimi hapa mwanao wa faida ukaishi. So wachangia changia wengine hao majirani hao watia viazi ambao vimetoboka toboka. Wewe njoo nichangie kwangu hapa. Biashara vutia wateja. Elewa mazingira.
Bwana, kama ulivyoona jamaa MC Bichwa hivyo tu, mwisho wa siku anakusanya kibunda anatia mfukoni.
Kuna tia mfukoni mazingira.
Mara mwisho kupata pesa nyingi ama unakumbuka hiyo siku ulipiga hela sana afu ni muda mfupi tu.
Mara mwisho kupiga hela nyingi alafu kwa muda mfupi kwa juzi kati ilikuwa kidaba pale kama cha Kenta hivi, mkulima akaniachia pale mwenyewe akaenda chaka hivi. Nikakisimamia peke yangu, nilipiga hela mbaya sana.
Kiasi gani?
Nilipiga hela kutokana na kipato changu, yani nilipata hela kama 150 iliingia kwa siku mbili, ni sababu nzuri tu. Yaani kama 150,000 nilipata kwa siku mbili.
Ina maana wewe 150,000 kwa siku mbili hata mwalimu unamshinda.
Mshahara wangu ndio nimejiajiri mwenyewe. Kwa sababu mshahara wangu mimi hata mwalimu nikisema hesabu ziende sawa kwa mwezi naweza nikatengeneza hata 700,000.
Hesabu bana, akisema mambo yaende sawa na biashara ikifunguka kwa mwezi anatengeneza hata 700,000. Jamani, naitwa MC Bichwa, tunakupataje?
Kwa kunipata utakuja Tandale pale sehemu ya matunda pale ndo nipo napatikana MC Bichwa Ndonga kipaji. Ukifika pale ukiulizia Bichwa tu utapelekwa kwa mtu mwingine, lazima utaonyesha sura hii hapa.
Bana, nyuma kamera Moka Juna, mimi naitwa Sova. Hii ni Masasi One Online TV.